Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana sana kwenye kipindi chenu kizuri. Naitwa Baby Mama. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Leo nataka tuongelee makosa ambayo ukimfanyia mwanamke hawezi kukusamehe. Yaani hiyo ni ngumu, na hata kama akikusamehe, nitakwambia ni kwa nini. Kosa la kwanza, kukufumania. Umeelewa? Usifikiri kwamba mwanamke atakufumania atakusamehe kutoka moyoni, kwamba eti amekusamehe. Uongo. Hakuna mwanadamu kiumbe muongo au kiumbe mnafiki kama mwanamke. Mwanamke anaweza kukwambia mimi nishakusamehe, kumbe kaona una gari. Kumbe kaambia nishakusamehe nilipe tu kiasi fulani, kumbe mwenzako kuna kitu anataka, lakini kwenye moyo wake hajakusamehe. Kwa hiyo siku mwanamke akikufuma, unamsaliti kabisa hivi, anaona kukusamehe ni ndoto. Ila kama ataona amekusamehe, huyu anakuigizia tu, nikwambie ukweli. Lakini hatuonaga ujasiri wa kusamehe kwenye jambo hilo. Jambo la pili, mwanamke sisi, hasa sisi ambao yani hawezi kumsamehe mtu aliyemkataa. Yani mtu ambaye mfano umefanya mambo yako huko ukanikataa labda kwamba mimi sikutaki nini, afu mbele za watu wengi. Huyo mtu waga hasamehewi, ila anatafutiwa na yeye siku adhalilishwe. Kwa hiyo kakaangu, usije kama ulimkataa mwanamke huko ukajirudisha kuomba msamaha akakwambia nimekusamehe na wewe ukamwamini. Kiumbe huyu ni mnafiki sana. Kiumbe huyu alivunja ufalume mingi tu huyu kiumbe mwanamke. Yaani hapo anakutafutia kwa sababu na wewe akakudhalilishe mbele za watu. Kwa vyovyote vile. Sisi hatunaga kitu kusema tunaacha. Yaani hiki kipite. Utasikia atarudi. Tunajipaga moyo kwamba umenikataa, utarudi tu, nitakuonyesha. Lazima akupe pigo kubwa kuliko hata uliompa yeye. Kwa sisi ukinikataa mimi siwezi kusema eti unarudia tena nikakupokea kwa mapenzi yale. Nitakupokea kinafiki ili tu nikulipize. Kwa hiyo sisi hatusameagi mtu anayetukataa. Cha pili hicho muhimu mkichukue. Cha tatu, wanawake waga hatuwezi kumsamehe mwanaume anayenidhalilisha. Sijui unaelewa? Hata kama hujanikataa, lakini tukienda kwa watu hivi unanihadisia, yani unanidhalilisha vibaya. Yaani kwamba yule wewe demu gani bwana, uko hivi uko hivi na niko na wewe hapo. Waga hatuwezagi kukusamehe. Ila sasa sababu tukigeuka hivi tunakuta ni sisi, unajua sisi ni kama tulizaliwa na pesa vile. Yaani kama pesa, yani shetani sijui ana nini kwenye hela na wanawake. Hivi kuna sehemu pameandikwa kwamba mwanamke hapendi hela? Hamna. Lakini mwanamke sasa akiona hela, mdhalilishe hapo. Utasikia tu anajichekesha kama jinga moja hivi taila fulani. Kumbe mwenzio pale yuko tu anataka hela, lakini kumbuka atalipiza. Hakuna binadamu anayeweza kulipiza makosa ya mtu kama mwanamke. Ni kiumbe mdogo lakini ni sumu huyu. Kitu kingine tena ambacho wanawake hatuwezagi kusamehe, kama kuwa na mwanaume anayejisikia. Yaani mwanaume ambaye wewe ndo mtumwa wake. Piga simu, fanya nini, fanya nini, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Tunakuwaga na kitu kwamba si kwetu sisi tunaona ni bonge la kosa hilo, kwamba unaanza kusema bwana nini ukinipigia, yaani hilo ni bonge la kosa. Nitafanya juu chini nikutafutie mtu aje akushawishi umpende na yeye akufanyie kama ulivyokuwa unanifanyia mimi, ndio nifurahi. Kwa wanawake wengi hatuwezi kuvumilia makosa ya kudhalilishwa, makosa ya kusema. Na kitu kingine muhimu, hatujui kuvumilia shida wa kaka. Yaani hilo kosa kwamba umeoa mke, umemweka ndani, alafu amekukuta kabisa una mapesa yako, alafu anakwambia baby, nataka kwenda kusuka. Usiende. Siku ya kwanza atakuhesabia. Baby, nataka siku ya pili anakuhesabia. Yaani naongelea kwa wale watu ambao wana mafanikio tayari. Achana na hao ambao tunaenda kutafuta nao. Kuna wale wanawake ambao wanaenda kuolewa kwa sababu ya mafanikio. Hiyo ndoa haiwezi kuivumilia. Ndoa ya kumsema unaanza kumpangia kiloba cha unga, sijui unampangia sijui kula humo ndani mlo miwili tu. Humo ndani maharage ndo mboga. Humo ndani sijui sitaki hiki na hiki. Mwanamke hawezi kuvumilia. Mwanamke anataka awe huru kwa kila jambo. Anapokuja kwako, nyumba umwachie mwanamke aiongoze. Si wewe unataka kuiongoza nyumba. Tafadhalini wapendwa. Nimeshuhudia Ndoa moja hivi, kuna baba mmoja ameoa mke wake, anampimia unga, kisha pima kwenye kikombe, anatikisa ule unga vizuri kwamba ukija kuchotwa ajue. Anampimia mke wake mboga, hii ya mchana, hii ya jioni. Anamfanyia mke wake vitimbwi vingi. Niulize leo yupo? Alishaondoka. Hamna mwanamke anayeweza kuvumilia au kusamehe hizo shida za namna hiyo, kwamba kile anachotaka ni shida, atake hiki shida. Si kwamba huna mafanikio, huna kipato, kipato unacho, ila unataka kuniletea habari za kusema tunapanga maisha tu. Nyinyi kila mwaka mnapanga maisha, maisha yanapangwa. Hauwezi kuniambia leo tule bamia kwa sababu unataka kwenda kujenga. Mwaka wa kwanza tunakula tu bamia, mwaka wa pili tunakula tu bamia, kisa kujenga. Sasa nikiuma vidonda vya tumbo, hiyo nyumba ina raha gani? Kwa hiyo ni lazima tubalance kujenga, tubalance na matumizi ya nyumbani, kwamba watu waendelee kula kama walivyokuwa wanakula, huku pia tupunguze tu matumizi ambayo si ya lazima, kama vile nguo, kwenda kunywa baa, lakini si kupunguza matumizi ya ndani, hasa kwenye chakula. Mwanamke kwenye chakula hawezi kukusamehe, ataondoka. Wewe usinitanie kula. Wanawake wanapenda kula vizuri, hakuna. Yaani kwamba anakuja kwako, kama unapokea 600,000, mpe 100,000 yeye, mwambie yeye hapa kwa mwezi. Utaona anavyopika vizuri mpaka mwezi unaisha. Anajua kupanga, utasikia nyama robo, nyanya za 200, anajua kupanga. Kwa hiyo utakuta hadi unafika mwezi mmekula vizuri tu. Usimpangie mwanamke mambo ya chakula. Usimpangie mwanamke mambo ya kusema eti huu unga utapika na watoto, huu wa jioni. Hicho kitu sahau. Usije ukamdharau mwanamke ukajua amekusamehe, hasamei. Usije ukafanya makosa yako huko yamekufumania, afu ukajua kwamba eti yeye anasamehe. Waga hasamei kutoka moyoni. Ila viumbe sisi ni wanafiki sana. Yaani sisi ni waigizaji wazuri. Tukipewa pati yetu ya kuplay, tuna play pasipo wasiwasi. Na kiumbe mwanamke anaweza akakulilia, yani mpaka ukaona kama dunia yote hii, yani mwanamke huyu ananipenda sana. Kumbe saa zingine tunajiigizisha tu kuona kwamba tunatikisa kiberiti, kwamba huyu mtu atajisikiaje, unaelewa? Kwa hiyo si wanawake wote, wako wanawake ambao kweli wakikosea wanakiri kutoka moyoni. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda, kuna sehemu moja hivi napigaga picha. Sasa nimeenda pale, nimefika pale nikuta tu kama wadada kama watatu hivi, nikibidi nisubirie. Sasa niko pale nasubiria kupigwa picha, akaingia mdada. Unaelewa? Yule dada analia, yani kiasi kwamba mpaka mimi kwanza sipendi mdada awe analia. Kwa hiyo huwaga najisikiaga vibaya. Anamlilia yule mpiga picha. Usiniache, nakupenda ujue. Mimi nakupenda sana. Analia, analia, anapiga magoti. Nikamwambia Filipo, kwani unamfanyia hivi huyo? Hebu msamehe. Akaniambia, baby mama huyajui. Wewe ache kama unavyoyaona. Haya mambo huyajui hata. Nikamwambia muonee huruma. Dada alilia yule. Alijigaragaza, akaomba msamaha. Kila anakoenda anamshika mguu, kila anakoenda. Sasa akaniambia, hivi unalia nini? Akanamwambia unalia nini? Nikamwambia Filipo, hebu msamehe aondoke. Alichomsaidia akamwambia naomba unyanyuke. Akanyanyuka, akamwambia hivi unaweza ukaenda? Nikamwambia hebu msamehe mtu aondoke vizuri. Akamwambia we, hawa viumbe si watu wa kuwachekea kirahisi hawa. Unajua alichonifanya huyu? Hebu nenda. Dada akagoma kwenda. Sasa muda mfupi baadaye akaingia kijana mwingine. Umeona ilivyo? Akaanza kumlilia na yule sasa. Nisamehe. Sasa ile siku nilicheka. Mimi nikawa najiuliza sasa huyu anamlilia nani kati ya hawa watu wawili? Kumbe yule dada ametembea na mdogo mtu, ametembea na mdogo mtu, baadaye akatembea na nani? Akatembea na kaka yake. Kwa hiyo akawachanganya familia mbili, wale watu kwa Arusha, wana ofisi zao pale Tabata. Kwa hiyo akawachanganya watu wawili, mdogo mtu na kaka yake. Mdogo mtu hajui kama kaka yake anatembea na yule mwanamke, na kaka hajui kama mdogo wake anatembea na yule mwanamke, ila mwanamke anajua kama anatembea na watu wawili, kwamba mtu na kaka yake. Bonge la kosa. Lakini ungemwona huyo dada anavyolia, utafikiri vile ameonewa. Utafikiri vile yani hiki kitu ambacho kimetokea, yani kama vile amezingiziwa. Nilivyopewa hiyo story nikachoka. Kwa hiyo ndio nakwambia sisi viumbe ni kwa kutuangalia mara mbili, kwamba kweli mimi naweza nikalia nikamaanisha, lakini mimi naweza nikamwomba mtu msamaha hata bila kulia na akakuelewa tu. Unajua mwanaume ana uzoefu wa kukaa na wanawake, kwa hiyo akikuangalia anajua kwamba, kwa hiyo sio kujiliza ndio kaona kama ni unajiumiza kichwa kwanza, kulialia kulialia unajiumiza kichwa. Unaweza katulia tu na ukamwomba mtu msamaha, hajaelewa usilazimishe. Kila mtu afanye mambo yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.